Alright, bado tuko na dada ya EATV. Leo ni Ijumaa tu, lakini kwa sababu tuna siku ya mwanamke, siku ya wanawake duniani tarehe 8 Machi, sisi kama EastAfricaTV na East Africa Radio tumezindua kampeni yetu ya mwanamke kinara. Kwa hiyo tunachofanya ni kuwaangazia wale wanawake kinara ambao wanafanya vitu vizuri, vitu vikubwa sana kwenye jamii kwa ajili ya kuempower, kwa ajili ya kumotivate na kwa ajili ya kuinspire watu mbalimbali, sio tu wanawake tu, lakini watu wote, jamii yote kwa ujumla, kwa yale ambayo wanawafanya. Hawa ni wanawake mashupavu kabisa, wanawake vinara kabisa. Tuko na Nerrisa, yeye ana shule ya watoto wenye usonji, autism kwa Kiingereza. Kwa hiyo tumekuelezea autism au usonji ni kitu gani, na yeye ameelezea inapata watoto na ameelezea dalili mbalimbali. Kama mtoto wako ana dalili hizo, unatakiwa uwahi mapema, lakini kikubwa zaidi ni kwamba ufahamu. Yeye anafanya juhudi nyingi sana ku raise awareness kwa watu ili waweze kufahamu kuhusiana na autism au usonji. Ameniambia nisiseme ugonjwa, amesema sio ugonjwa. Kwa hiyo sitasema tena wala niseme tatizo yani.
Tatizo. Sio tatizo.
Kwa hiyo anafanya anajaribu sana na sana na sana kwa ajili ya ku raise awareness, uenezi wa usonji ili wazazi waweze kufahamu, kwa sababu ni kitu ambacho bado hatuna maelezo nacho sana sana. Kwa hiyo inapelekea mwishoni ndo unakuja unaona kwamba kumbe mtoto wangu ana tatizo, kumbe ungeweza kuona toka mapema. Yes, lakini niliwaambia kuhusiana na the Kilimanjaro Institute of Technology and Management. Chuo kipo Sinza, Mapambano na Mwenge jijini Dar es Salaam. Kinatangaza nafasi za masomo kwa muhula utakaoanza March mwezi huu 2020. Sasa kozi zinazotolewa pale ni kama vile business administration, IT, accountancy, procurement and supply, lakini pia kuna kozi ndefu na fupi. Hizo ni ndefu pamoja na hotel management na front office, lakini kozi fupi wanatoa kama vile kozi za umeme, wanatoa kama vile kozi za kompyuta, wanatoa kozi za CCTV camera, lakini na TV production. Alafu wanafundisha kwa vitendo, lakini unaweza ukajiajiri na kuajiriwa. Wanatoa certificate pamoja na diploma, lakini wamesajiliwa na NACTE. Kwa hiyo cheti chako unaweza ukaenda ku chuo chochote kikuu ukasoma degree ukaweza kujiajiri au ukaajiriwa. Tunaomba upige simu hizi ambazo unaweza kwenda alafu ukaenda kujidahili.
0717 816034 au 0766 348652. Na wote tunasema The Kilimanjaro Institute Technology and Management, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.
Elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda. Okay, na pia niwakumbushe tu kwamba make sure umesubscribe kwenye YouTube channel yetu ya East Africa Television ili uweze kuangalia episode nyingi za dada ambazo zinaruka hapa. Kama umemiss kwenye TV unaweza ukaenda kwenye YouTube ukaangalia, ziko pale, lakini inatakiwa subscribe na uclick kile notification bell pale ili kiwe kinakupa alarm alert kila episode mpya ikienda pale ya Dadas, wewe unakuwa unapata, unakuwa wa kwanza, iki premiere tu wa kwanza unakuwa unaenda unaangalia. Sasa Nerrisa, kwa wazazi ambao wanatuangalia sasa hivi, umesema kwamba mikoani bado haupo na wewe ni mmoja, huwezi kwenda kujigawa hivyo, lakini labda inshallah in the future unaweza kuwa na center mbalimbali maeneo mbalimbali ya Tanzania, si ndio? Lakini kwa mzazi ambaye anaangalia sasa hivi anasema nahisi labda mimi mtoto wangu au mtoto wa ndugu yangu au mtoto wa rafiki yangu au kwenye familia yetu kuna mtoto huyu na huyu na huyu, anakupataje wewe? Anaanzaje yani kwanza kuja, yani anaanzaje? Kuanzia tuambie tena kuanzia nyumbani ni jinsi gani unaweza kumsaidia mtoto wako mpaka anakuja kukufikia wewe.
Sawa kabisa. Hapo nyumbani kwanza, angalia mtoto anaishi kwenye mazingira ya upendo. Akiishi kwenye mazingira ya upendo, kuna vitu ambavyo utaona vitaanza kubadilika. Kwa sababu mara nyingi watoto kama hao utakuta anafokewa masaa mengi sana kwa sababu ya utundu aliokuwa nao au upole aliokuwa nao. Kwa hiyo anachukuliwa kama mtu ambaye ni neno ambalo silipendi, kama taahira.
Okay.
Kwa hiyo saa zote anagombezwa, anakaripiwa, saa zote anachukuliwa kama kila anachokifanya au kila uamuzi anaotaka kuufanya sio sahihi kwake.
Sasa hapo umesema utundu.
Alafu na upole. Kwa hiyo mtoto mwenye usonji anaweza kawa mtundu sana au mpole.
Anaweza akawa mtundu kupitiliza au anaweza akawa mpole kupitiliza.
Kumbe wako hivyo tu, wanatofautiana.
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 Okay.
Ase.
Aisee, jamani tumesemea pamoja.
Hapo nilikuwa nataka niulize hivi.
Okay. Bado hatujamaliza, bado hatujamaliza.
Ngoja.
Sasa bado hatujamaliza.
Nimekushtukiza swali.
Kwa hiyo apate upendo nyumbani.
Apate upendo nyumbani. Unapomwonyesha mwanao upendo, na yeye atakuonyesha upendo aliokuwa nao yeye kwako. Hapo sasa ataanza kufunguka. Kama mlikuwa mnapishana kila siku, mtoto wako atakuja, atakaa karibu yako, atakuhug kila mkionana, mtakado. Ataanza kukushika mkono na kukuelewesha anataka nini. Mwanzo alikuwa analia tu, akisikia jambo fulani anahitaji analia, hakuambii, hawezi kuongea. Lakini mkishaanza kuwa na upendo, anaelewa hapa napoishi watoto wananipenda. Anamshika mtu yoyote yule aliyekuwa karibu au anayetaka yeye. Anakupeleka mpaka pale anapotaka. Kama anataka kwenda kutembea, kwa mfano mimi mtoto wangu nikiwa nyumbani, anaweza akaenda akamshika mkono mjomba wake, akampeleka mpaka nje kwenye gari lake, akamwingiza ndani. Ina maana hapo kakangu ameshaelewa kwamba huyu anataka tukatembee na huwa tunaendaga sehemu fulani, anapenda vitu fulani, kwa hiyo watatoka. Ni dakika 5 tu mpe huyo mtoto, mzungushe, hata kama ukienda kuzunguka kwenye roundabout ukarudi kwake amefurahi. Kapanda gari ya mjomba wake, kamzungusha, kamrudisha, amekaa.
Lakini ukimkatalia hicho kilio
Karidhika. Sasa akienda kumshika mkono, alafu amwambie sio sasa hivi, sitaki bwana, mimi nimechoka sasa hivi.
au tulie. Oho.
Yeye anaichukulia tofauti, inamsababisha hasira. Sasa anashindwa kumweleza kwamba naomba tu ukanizungushe kidogo tu. Anafanya nini? Analia masaa mawili, wakati ungeweza kulizuia hiyo situation kwa dakika chache tu. Dakika chache za upendo ungeweza kuzuia hiyo situation.
Ndio. Nerrisa, kuna ambao wanaweza wakawa wanatuangalia hapa wakasema, lakini hizi dalili zote unazosema si ndio dalili za watoto walivyo? Sasa inakuwaje hapa mtoto hapo anakuwa na tatizo na wakati ndio watoto wako hivyo?
Aha, sasa mzazi ambaye anasema hizi ni watoto wote wako hivyo, ukimwacha mwanao ukasema mwanangu hana shida, hizo ni dalili za kawaida za mtoto, anakuwa, atakwenda shule, atafika primary, atasoma. Ikifika wakati wa mtihani wa darasa la 4 hapiti, utaanza kumchapa, utasema we mjinga, husomi, hufanyi nini. Lakini shule ataendelea. Atafika darasa la 7 atafeli. Na ukiangalia history ya mwanao anafeli sana. Kila somo yeye anafeli feli, anafeli feli. Katika masomo yake yote labda moja tu ndio anaweza kawa ana excel, anapata A. Sasa mzazi unajiuliza, kwa nini ili hapa ana pass na haya mengine yote anashindwa? Uko busy unamchapa mchapa kwa sababu hukutaka kukubali kwamba kuna shida fulani, nimwangalie mwanangu niweze kumsaidiaje. Na hao uko nje wako wengi. Unajua usonji unakuja katika staili nyingi. Na mbaya zaidi ni ile mimi naona kama mtoto amezaliwa na anaongea. Ile inakuwa ni ngumu kwa mzazi kujua kwamba mwanangu ana shida. Kwa sababu anaongea, anakwenda shule, anafanya kazi zake, anafanya vitu vyake yeye mwenyewe mwenyewe. Mpaka anapofika stage anahitaji kufanya mitihani ile ambayo mzazi unahitaji apass. Mtihani wa form 4, mtihani wa form 6, unaona mwanao anashindwa.
Na anasoma, mwingine anakesha anasoma, lakini wapi?
Na anasoma na ukumbuke ulisema hizi ni tabia za kitoto, lazima mtoto afanye hivyo. Sasa hizo tabia anaenda na kuwa nazo. Alivyokuwa mtoto uliona ni sawa, yeye kuwa mtukutu. Sasa amekuwa yuko form 4. Unamdrop shule asubuhi, yeye anatoroka. Ukiondoka tu, yeye katoroka. Unahakikisha umemwingiza darasani, kaingia kakaa darasani, mwanao. Kuna wale watoto tunawaona mpaka leo. Muda wa shule wana uniform zao, wako barabarani, wanavushana barabara, wako kwenye miogo, wako kwenye nini. Jiulize hawa watoto kwa nini hawako shule kama ni muda wa shule? Ni nini kinachowafanya watoroke? Wewe unajua amevaa uniform amekwenda shule. Ujue kuna shida. Kana mwanao kwa sababu anaongea, umuulize kwa nini unatoka. Ukimuuliza kwa nini hukai darasani, atakupa jibu.
Ndio.
Atakwambia simuelewi mwalimu.
Kwa hiyo anafikaje kwako? Kwa sababu na mtu anakufikiaje kwako, na wanaokufikia wewe ni wale ambao tayari wana worst case scenario, Kwamba kwa sababu usonji umesema unakuja tofauti tofauti. Kuna wale ambao anachelewa kutembea, mwingine anachelewa kuongea, mwingine ndio hivyo, yani anakuwa labda muda wote akaa labda anatetemeka fulani, yani zinakuja kwa cases tofauti tofauti. Wanaokuja kwa ambao wanawaleta kwako, wanawaletaga wakiwa na wana hali gani? Kwanza wanakufikiaje, alafu na wanawaletaga wakiwa na hali gani?
Kwanza kabisa labda tupate nafasi ya kutoa namba ya simu ili uweze kupata namba ya simu, wajue kwamba katika simu hii nikipiga nitaweza kupata mwanzo nifanye nini. Na mtu akipiga simu au akituma message, mara nyingi tunapendelea message kwa sababu tunakuwa tuko busy na hawa watoto.
Na hapendi kuingiliwa na vitu vingine.
Na kwanza simu anakupasulia tu, bora tu iweke pembeni.
Na naiona hapo tayari, naiona.
Anapasua.
Kwa hiyo tutoe namba ya simu 0684 483 824. Ukipiga namba hiyo au ukituma message tunakupokea, tutakupa mwelekezo ufanye nini. Cha kwanza itabidi kwanza ufike tulipo. Fika tulipo, tuko Mikocheni, mtaa wa Rwambo namba 3. Ukifika hapo utapokelewa, walimu wapo, therapists wapo. Watakuongoza, na mwanao lazima aje kwa muda wa siku 2. Mimi sio mmoja wa wale watu wenye kufanya assessment kwa dakika 45, siwezi, sitaki kumdanganya mzazi. Kwanza haiwezekani. Nipe angalau siku 2, nikihitaji ya 3 na ya 4 nitakwambia. Mtoto anakuja asubuhi saa 2, anaondoka saa 9 mchana. Mzazi ukija tunakuomba umwache. Kwa sababu ukibakia wewe utakuta mara nyingi unaanza kufanya assessment mzazi yupo. Kila unavyojaribu kufanya zoezi na mtoto, kwa sababu mzazi anajua huyu shida yake nini na hii, anajaribu kumprotect mtoto, anaingilia katikati. Anaweza kumwambia mtoto kaa chini tulia, wakati mimi nataka nione mtoto nikimweka kwenye kiti, nikimpa zoezi afanye mbele yangu, je, atalifanya hilo zoezi au atatoka? Kwa sababu naangalia mbele, akienda shule lazima akae kwenye kiti chake mbele ya deski yake, amsikilize mwalimu.
Oh.
Sasa kama hawezi kukaa na kutulia kuangalia mbele kumsikiliza mwalimu, hataweza kusoma. Kwa hiyo mimi katika therapy najua huyu lazima kwanza nimfanyie calming program, program ya utulivu. Aache kuzunguka zunguka, mara kakaa kamgusa huyu, mara kafanya hivi, mara kang'ata kizibo cha kalamu anakitafuna mpaka kinapinda, mara
Hapo kwenye kung'ata kizibo.
mko wengi, mko wengi.
Hapo tutarudi sasa hivi.
Kuna wengine utotoni tulikuwa tuna tatizo.
Tutarudi kumalizana na Nerrisa muda si mrefu, lakini kumbuka kwamba hii ni Dadas ya EATV. Tumeanza na mtukati leo kwa sababu kampeni yetu ya mwanamke kinara, tukielekea kilele cha siku ya mwanamke duniani ambayo itakuwa tarehe 8 Machi, lakini kama EastAfricaTV na East Africa Radio tunasherehekea mwezi mzima huu wa tatu. Huu ni mwezi wetu sisi wanawake, kwa hiyo tutakuwa tuna mulika kila mwanamke ambao tutaweza kwa mwezi mzima kwa accommodate, ambao wanafanya makubwa, ambao wanafanya mazito, ambao wanafanya mambo kwenye jamii yanayosaidia watu, lakini pia wameweza kufika sehemu fulani kwenye maisha, kwenye jamii, na wanaangaliwa na watu, wanaongoza watu, watu wanaangaliwa kama mfano, lakini wanaangaliwa kama viongozi. Tunarudi na Nerrisa.